Yeye hayupo.
Mhm.
Na alipofanya kazi akapika akamaliza akawapa chakula akaenda kuketi mahali. Sasa akaanza kufikiria, sasa huyu mbona alisema hivi, sasa hivi ameondoka, ameniacha mimi na huyu na hapo, sijui itakuwaje.
Mhm.
Akaanza kulia. Alipokuwa yalia, ndio huyo mzee akampatia, akamuuliza una nini? Akamwambia nataka kuongea na mamangu.
Mhm.
Akampa, kwa sababu simu yake walimpokonya, sasa iko na mwezi mmoja na nusu hawajampa simu yake.
Na
Your host Jose. Na leo kuna message ambayo nimepata. Kuna msichana fulani ambaye ako side za Saudi Arabia, alienda mwaka mwezi wa 11 ambayo ilikuwa ni last year, na huyu msichana hiyo huko kwenye ako Saudi Arabia, sitasema ako sawa, hayuko sawa kabisa, maana amekuwa akiongea na wazazi wake huko Kenya, mamake ambaye yuko side za Mombasa huko Malindi, na amekuwa akiongea na yeye. Sasa huyu msichana amekuwa akilia sana, mahali ile nyumba ambayo alipelekwa anateseka sana, hiyo nyumba ambayo alipelekwa anaumia sana, yaani ile mateso ambayo anapitia, anaomba atolewe pale, abadilishwe kwa nyumba nyingine, maana pale sasa yani hiyo ni kama sasa hiyo shida ambayo anaipitia pale hivyo. Ile kitu mimi kwanza nataka kuomba ile agency, naomba sahi ile agency ambayo ilipeleka Rehema Saudi Arabia, sahi Rehema kwenye ako anapitia shida sana, sahi Rehema kwenye ako analia sana, anaomba usaidizi atoke kwenye ile nyumba, abadilishwe, apelekwe nyumba nyingine ama mrudishe kwenye ofisi. So ile kitu mimi nataka ile agency ambayo ilipeleka Rehema Saudia mshughulikie mara moja, maana amelia, analia hivyo ndo analia, baadaye kisha wanakuja wanakufa. Unasikia mchana wetu alilia akiomba usaidizi, akiomba usaidizi, akiomba usaidizi, kisha baadaye hakuna mtu ambaye alitoka akamsaidia. Hivyo sasa ndo wasichana wetu wanakufa. Hiyo ndio njia moja ambayo wasichana wetu wanakufa, ile saidia huko hivyo Saudi Arabia. So ile kitu mimi nataka kusema, ile agency ambayo ilimpeleka Rehema Saudia ishughulikie mara moja. Mko na nguvu, mko na nguvu ya kuongea, mko na nguvu ya kupiga simu, mko na msema habadilishwe nyumba, mko na nguvu ya kusema arudishwe kwa ofisi, aende kwa nyumba nyingine. Kwa hivyo mama yake mwisho ameongea na yeye, Rehema alikuwa analia sana. Rehema alikuwa analia sana, anaomba usaidizi. Sasa mamake yuko Malindi, atamsaidia kivipi? Mamake si alimpeleka, mamake hakumpeleka Saudia. Agency ile ambayo ilipeleka Rehema Saudia ndio tunaomba imshughulikie mara moja. Hiyo ni kilio, hiyo ni danger. Yani ishaonesha kuwa yani mali yako hayuko sawa, hayuko safe. Kwa hivyo ile agency, sisi hatuna shida na nyinyi, ni kazi yenyu. Pia wasichana wetu pia wanataka kazi, wanatafuta riziki at least ya kujikimu kimaisha, familia yao na watoto wao. So ile kitu sisi tunaomba ni wasichana wetu washughulikiwe, yani wakuwe mahali sawa, wakuwe mahali safe, wakuwe wako protected kwa kazi ambazo wanazifanya pale hivyo Saudia. Kwa hivyo agency ambayo ilimpeleka, tafadhali shughulikieni Rehema. Tunataka kumuona siku nne mamake hajamuona, siku nne mamake hajaongea na yeye. Kwa hivyo tafadhali sisi tunataka kumuona Rehema. Ile agency ambayo ilimpeleka Rehema tunataka kumuona. Tutatafuta tu kama mtashughulikia nyinyi agency ndio tutatafuta. Nyinyi ndio tutatafuta mtu hakikishie huo msichana ako sawa, ako safe. Sasa amelia, acha shida yote impate, acha shida yote impate huo msichana. Na tushawaambia tayari mapema, shughulikieni Rehema. Hivi ndivyo mama Rehema alikuwa anaongea pale.
Habari mami?
Nzuri.
Unanisikia?
Eh.
Umeshinda aje?
Niko salama.
Oh, na nilikuwa nataka majina, unaitwa nani kwanza?
Esther Sidikai.
Eh?
Esther Sidikai.
Na msichana wako mwenye ambaye ako Saudia anaitwa nani?
Rehema Kaingu Nzai.
Anaitwa?
Rehema Kaingu Nzai.
Okay, sasa nilikuwa nataka alienda Saudia mwaka gani?
Mwaka jana mwezi wa 11.
Mwezi wa 11.
Eh, mwaka jana.
Oh, wakati alitoka Kenya akienda huko alikuwa amekuelezea so anaenda Saudia, eh?
Eh.
Na sasa so far saa hii ni venye umekuwa ukiongea na yeye tangu ende Saudia, labda anakuambia haswa ile shida ambayo anapitia ni gani pale?
Shida anapitia hapo ni huyo mwanaume ndiye anataka bibi yake.
Aha. Haswa venye amekuwa akikuelezea kwa hiyo nyumba ambayo alienda, kama sasa yeye hiyo nyumba alienda kufanya kazi, venye amekuwa akikuelezea so far, huwa ile shida kubwa ambayo anaipitia hapo ndani ni gani na gani labda?
Kwanza alikuwa anaambiwa nampeleka kama nyumba tatu hivi, na akifika huko aende kufanya kazi, lakini saa hiyo wakaelewana kidogo, imepungua hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa ugumu ambao anapitia ni huo huo tayari, wakuwa huyo bwana na anamtaka huyo mtoto, ndio wakapigana mara ya kwanza.
Mm.
Mara ya kwanza walienda wakaenda kusuluhisha kwao huyo mama, kawa kama imeachika, ndio akarudia tena.
Mhm. Mm.
Aliporudia tena ndio wakapigana ile wiki iliyopita.
Mhm.
Sasa alipopigana akamaliza, ndio akamwambia basi, wacha huyu babako atoke aende kazini, alafu ndio wewe utoke ufanye kazi.
Mhm.
Alafu hii wiki hii sasa ilipofika Jumatatu wiki hiyo iliyopita, huyo mama akaondoka.
Mm. Mhm.
Alipoondoka akamwacha yeye na huyo sasa.
Mhm.
Sasa ndio akanipigia alipokuwa ameondoka yeye akawacha yeye na hao na wageni walikuwa wameingia pale.
Mhm. Mhm.
Sasa yeye akaondoka na alikuwa akifanya kazi nao yeye hayupo.
Mm. Mhm.
Sasa alipofanya kazi yeye akapika akamaliza akawapa chakula akaenda kuketi mahali. Sasa akaanza kufikiria, sasa huyu mama alisema hivi, sasa hivi ameondoka ameniacha mimi na huyu na hapa, sijui itakuwaje.
Mm. Mhm.
Akaanza kulia. Alipokuwa analia ndio huyo mzee akampatia, akamuuliza una nini? Akamwambia nataka kuongea na mamangu.
Mhm.
Akampa kwa sababu simu yake walimpokonya, hata iko na mwezi mmoja na nusu hawajampa simu yake.
Na sasa
Sasa akampa hiyo simu yake huyo bosi, ndio akanielezea kwamba mama, jana tulipigana na huyu bosi, sasa hata sijui mimi nifanye nini.
Mhm. Mhm. Sasa bosi alipigana madamu ama mwanaume?
Mwanaume huyo bosi mwanaume
Ah, Mhm.
alipigana kwa sababu alikuwa anataka kumpaka, sasa ndio wakapigana.
Mhm.
Akaniambia basi tumepigana saa hii, basi mama alikuwa ameniambia nifanye kazi akiwa yeye hayuko. Saa hii mama ameenda ameniacha mimi na wao, alafu tumeingia wageni, sijui kuna nini.
Mhm.
Nikamwambia "Ah, basi sawa, acha mimi nishughulike kuwatafuta hawa maajenti, sijui watasemaje."
Mhm.
Sasa nilipokaa baada ya siku 3 sijaongea na mwanangu, sijui hao wageni walikuja vipi na mambo ya huko, basi ni hayo tayari.
Mhm.
Sasa maombi hiyo siku ya pili yake ndio walikuwa wameniblock wakanifungua.
Au agent.
Walikuwa wamenifungua hao matajiri zake.
Mhm.
Nilipofungua akawa yuko online yule mama, nikamwambia nataka kuongea na mtoto wangu, akaniambia ni sawa.
Mm.
Kangojea asiongee na yeye, nikamwambia tena basi vipi, akanitumanishia message mara tatu za Kiarabu, na mimi mwenyewe hata hicho kizungu sijui.
Mhm.
Ah, nikaachana na yeye nikaendeleza na huyu bwana sasa. Nikamwambia nataka mtoto wangu, anasema wewe nataka Rehema, kwani umhitaji? Nikamwambia ni mtoto wangu. Na yeye basi hapa alikuwa wanamlipa, alikuwa ananitumanishia mimi. Sasa hii kuna miezi 2 hawajamlipa, sasa ameshika watatu hawajamlipa. Kabidi nikapiga picha ya kitambulisho changu na fotokopi ya huyo Rehema nikamtumanishia. Na akasema kwa nini unampenda zaidi Rehema?
Mhm.
Nikamwambia si ni mtoto wangu, nataka niongee na yeye, kwani kuna shida gani?
Mhm.
Anasema hakuna shida yoyote, Rehema nampenda kama mtoto wangu.
Mhm.
Nikamwambia basi kama unampenda kama mtoto wako, kwa nini umepokonya simu yake na hata sahii kwa simu yake hapatikani? Kwa nini?
Mhm.
Nasema hakuna shida huko, Rehema anadanganya tu huko, lakini mimi sina shida naye, naishi naye vizuri. Nikamwambia ulipokuwa unaishi naye vizuri, ilikuwa simu yake si hata ndio ukamwambia pesa yake uenda kumnunulia simu na ukaenda kumnunulia ukaja ukampatia. Hapo basi mlikuwa mnaishi sawa, lakini saa hii basi mregeshe ofisini kama unaona hakufanyii kazi vizuri.
Mhm.
Hakujibu, akachukua simu ya Rehema akaweka online, nikajaribu kuongea sikujibiwa. Sasa alipomwambia mregeshe ofisini akakasirika, ndio wakamchukua sasa. Wakamchukua, wanasema wanampeleka huko ofisini, yeye na huyo bibi yake.
Mhm.
Walienda naye, hawakumfikisha ofisini, wakaenda kumwongelesha mahali.
Mhm.
Sasa hapo mahali walipomwongelesha patokezea msichana wa Kiarabu, ndiye akasimama upande wa kumtetea Rehema.
Mm. Mhm.
Sasa wakaongea wakaongea mpaka dakika za mwisho kule kwao venye alivyonielezea Rehema, akiongea akiona pengine anataka kumfanya wenye huko ni warongo, awe mgeni ndio mkweli, anapigwa kitambara cha mdomo.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa yule msichana akapigwa kitambara cha mdomo, akawa hawezi kuongea tena.
Akamwambia basi Rehema, omba Mungu wako kwa sababu mimi nimeshindwa. Ndio wakampiga sasa. Wakampiga mpaka wakatosheka, wakambeba tena wakamrejesha hapo nyumbani.
Wakampiga msichana wako sasa.
Eh. Alipofika pale nyumbani sasa, yule mama ndio akampa huyo simu huyo mtoto wangu. Ndio akanielezea yalia, mama, nimepigwa hapa nilipo, naumwa tena nafanya kazi. Nimefika mwisho mimi mama, sijui utanisaidia vipi ili nitoke kwa hii nyumba, kama hata tafuta nyumba nyingine ili nitolewe kwa hii nyumba. Pesa yangu hawanilipi, na hiyo wamenipiga, ninaumwa, sijui nifanye nini. Alipokuwa bado hata yanielezea, yule mama akachukua mwenyewe simu yake. Haya, siku ya pili yake akampa. Nikaongea na yeye nikamwambia basi kulikuwa kuna wenzake huko wanataka hiyo ofisi yake inaitwa nini. Ndio nikamwambia, nilipomwambia akasema basi mimi siwezi kwa sababu hii simu hata hapa nimesimamiwa, nipeane kwa mwenyewe. Sasa nilitoka hiyo siku kuongea na yeye mpaka sasa hivi.
Oh, hadi sasa hujaongea naye tena.
Sijaongea na yeye
Ni siku ngapi zimepita? Ni siku ngapi zimepita labda?
Leo ni siku ya nne.
Siku ya nne. Na labda hiyo ofisi ambayo ilimpeleka huko, labda umejaribu kuongea nao hiyo agency?
Mimi agent wa huko Saudia sina.
Hii hapa Kenya, hii
Za agent ya hapa Kenya niliwapigia nikawaelezea. Wakasema hao tulikuwa nini tusijue kwamba Rehema anateseka. Na sasa huko waliko huko Rehema wako na grupu yao ya maombi, wasichana wenzake waliotoka wote kule, waliosoma pamoja wengine. Sasa ndio walivyonitumanishia, nilivyomwongelesha, nasema sisi hatujui kwa sababu hatujui kwamba Rehema anateseka, tuona yuko sawa. Wale wenzake wakasema sisi tuliosoma naye tumechukua jukumu, tumepiga Kenya. Wanajua mama, wanakudanganya, wanajua, lakini vile kuchukua ule nini juhudi ya kuwa wamsaidie ndio hawafanyi, lakini wanajua.
Ni sawa mama, ile kitu iko, si uko na namba hiyo agency utanitumia hii ya Kenya, tutaishughulikia sasa vilivyo. Lazima wao ndo alimpeleka huyo msichana pale, lazima wamshughulikie, lazima msichana akae mahali pasevu. Mama, nitumie hiyo namba ya agency hapa Kenya, sawa?
Kwa hivyo lazima agency ambayo ilimpeleka pale hivyo Saudia ishughulikie mara moja, huyo msichana apatikane, kama ni nyumba abadilishwe, apelekwe nyumba nyingine.